Natembeya alikimbia akienda kwake. Wetangula alikimbia akienda kwake.
Huku Western mambo imechemuka tu 24/7. Yaani hakukaliki kabisa.
Watu wa Western.
Unataka kutuambia nini na unaona huku hakukaliki?
Mujapigana bado. Mudavadi hajakuja bado. Bado Mudavadi hajakuja. Na wako wengi.
Hatuelewi hii mambo imetokea wapi kusema ukweli.
Mudavadi anataka kuwa kingpin. Jueni mnaona na Mudavadi mnaona kushinda wao wote. Wetangula anataka kuwa kingpin.
Maneno ya kingpin hatutaki kabisa. Wakati huu si wakati wa siasa.
Atwoli anataka kuwa kingpin.
Kuku wewe.
Natembeya pia kuwapo.
Stop talking about Natembeya. Wachana na yeye.
No, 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 no.
Hatuelewi ni nini inasumbua hawa jamaa wawili.
Hao wote wawili ni wamama.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Mambo yanatembea.
Eh? Continue.
Na Mr. Wetangula. Wetangula wamekuwa kwa hii serikali for long.
Huwezi amka kila siku kwa mdomo yako ni Wetangula.
30 years.
Kwa miaka 10 hakuwa kwa serikali.
Mudavadi amekuwa hapo tangu alikuwa university.
2013 he was in opposition. 2017 he was in opposition.
Nini amesaidia?
Ulitaka akufanyie nini na he was not in government. He was not controlling any resource.
Enda Vihiga saa hii inakaa kama soko yenye mtu mkubwa atoki.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Usikuwe mmoja ya wale ambao wanatumia kuvuruta suruali ya Papa ya Roma.
Nini amesaidia?
Hatuko tayari kuwasikiza.
Raundi hii Waluhya wakuwe set.
My lord.
Mimi hiyo sitakubali kabisa hiyo.
Kutoka Trans Nzoia mpaka Busia tukue pamoja. Usitishwe tishwe.
Mimi siamini mambo na unity ya viongozi.
Mara hii tumejipanga.
Naamini kiongozi ambaye ataheshimika ni ule kiongozi ambaye ataleta maendeleo.
Tuambiane ukweli.
Yes. Sisi tunataka mawaidha ya kusolve hii kesi.
Hiyo kelele kidogo sana.
Sio kidogo, si unaona imekuwa national issue, ni kitu yenye inafaa itatuliwe as early as this.
Na mimi naweza solve hiyo.
Kabla usolve lazima tujue shida iko wapi.
Na najua penye shida inatokelezea.
Naona kweli wewe unaweza kuwa na solution, lakini kabla usolve, hebu tuambie shida ilikuwa nini?
Sema niseme. Mwenye shida ni Didmus huyu.
Chai. Chai.
Didmus amefanya nini tena? Kwani pia yeye anachangia hii kelele?
Natembeya anasikianga Didmus akitusi Eugene na anasema pia kuja aanze kuchokoza Papa wa Roma. Sasa mimi nataka niulize wewe Didmus, wachana na Eugene, wachana yeye afanye mambo yake.
Congratulations mheshimiwa. Napenda venye umeaddress hii issue.
Didmus, umesikia kitu nimesema?
Mimi hiyo sitakubali kabisa hiyo.
Sasa tunafaa kuweka tofauti zetu kando, tufanye kazi kwa pamoja kwa manufaa ya Mkenya wa kawaida. Unajua ni vizuri sana kuona viongozi wamejua chanzo cha mzozo na wakakaa chini ili kutatua. Sasa tunamuomba rais aingilie kati ili tuhakikishe mzozo huu unatokomea kabisa. Tukumbuke siasa sio uadui.